Yaani Mchome anaweza akamtukana sasa hizi mzee Mangungu, mimi nikapita kwenye comment na cheka. Nitamwambia hapa umekosea. Mara kibao tu Mchome kuna mambo anayapost, namwambia hapa kaka umevuka mipaka. Kwa mfano juzi kuna swala, hapana, sio kwenye masuala ya Simba.
Oh, kumbe usha kushtukia mwenyewe pia.
Juzi kuna nyakati ya alifiwa Kibu Dennis. Alikuwa anaongelea anaangalia nyumba ya kina Kibu Dennis, nikamwambia kaka ila hapa umevuka mipaka. Kuna namna tu mnakanyana moja mbili. Mchome kuna post kibao anapandisha, namwambia kaka hapa umekosea, shusha. Anashusha. Nasikia mashabiki wenzie wa Simba wamemuingiza mkenge, amekamatwa. Angekuwa labda nyumbani kwake amefuata. Mpira usitutoe kwenye tamaduni yetu ya kucharurana, kutaniana, ukatufikisha kwenye vyombo vya sheria by enemies. Kama anavuka mipaka si inaonekana. Ambao sio kila anayefunga ni mshambuliaji bora. Wengine wanasubiri set pieces, penalty. Ukizitoa penalty za huyo mchezaji unayemuongelea ambaye amechukua kiatu cha ufungaji bora Jean Charles Ahoua, ukiyatoa magoli ya penalty na free kick, nadhani atakuwa amezidiwa mpaka na kina Popita wa JKT Tanzania. Na kwa kipekee tu ndugu yangu, unajua asiyeshukuru kwa kidogo hawezi hata kashukuru kwa kikubwa. Mimi huwaga ni mtu anapenda sana kushukuru, na wewe pia nakushukuru. Unajua sasa hizi nilipofika na nilipokuwepo nyuma ni vitu viwili tofauti. Unajua mimi wakati najitafuta tafuta, unajua kuna shabiki unaingia ingia kujitafuta kabla sijafahamika. Wewe nawe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unanipiga brush. Unajua usiposhukuru kwa kidogo na kama ushukuru sasa hizi, yani kama sikushukuru sasa hizi kwa hapa nilipofika, hata nikifika level kubwa, hata baadaye ukaniona huko kama unavyomuona Engineer Hersi, sitaweza kukushukuru. Yani kama mtu hawezi kushukuru kwa kidogo, sikufichi ndugu yangu, hata apate kikubwa kiasi gani. Kama huwezi kumpa, kama una 10,000 huwezi kumpa mtu msaada 500, hata uwe na billions of money hauwezi kumpa mtu 10,000 ya msaada. Kwa hiyo nashukuru pia ulinipush, tunapushiana, tunakutana. Unajua mpira ni kwenye cycle. Leo uko hapa, kesho utakuwa mwandishi media fulani, kesho mimi nitakuwa shabiki. Unavyonipush, unapost kazi zako zinaenda na mimi ndo nazidi kwenda. Kwa hiyo nakushukuru ndugu yangu, pia wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambaye ulinileta mjini. Wazungu saizi, watu saizi wanasema nipeleke mjini. Yaani wewe ulikuwa wa kwanza miongoni mwa watu wa kunipeleka mjini.
Bwana,
Unajua Simba hawapendi kucharuliwa. Sisi Yanga ndo mama usisubu na wewe siku nzima tutadili na wewe. Kwa hiyo Mchome anachokifanya obvious, lazima mashabiki
Yanga mpendi kukosolewa.
tunapenda kukosolewa kwa hoja. Na ndio maana wachambuzi na waandishi wa habari ambao hawatukosoi kwa hoja, utakutana Godi Yanga anapiga, mimi napiga, fulani anapiga, kwa sababu hawachambui kwa hoja katika uandishi wao. Na swala la kamati ya tuzo, mimi nitawashangaa sana kama kocha bora hata kuwa Miloud Hamdi, kama mchezaji bora hata kuwa Pacome Zouzoua most valuable player. Tawashangaa. Ongea sasa hizi sisi ni mabingwa wa kiatu cha goli bora ambalo lilifungwa uwanja wa Mkapa na mshambuliaji wetu Clement Mzize. Hii ni historia ambayo haitafutika. Nimeona mijadala, oh, sijui kwetu sio mambo mageni, ashashinda mtu fulani. Sasa hizi unaweza kuambia kiatu kile alichoshinda Pape Ousmane Sakho kiko wapi? Hakipo Tanzania.
Si anacho Sakho.
Sakho ni mchezaji wa Simba.
Wakati huo si rekodi iko ndani ya Simba.
Wakati kiatu cha Clement Mzize, go east, go west, go north, go west, east, kote utapoenda wewe unapojisikia. Clement baada ya miaka 50 awepo dunia hii asiwepo, kiatu kile kitasalia tu hapa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kile ni kiatu chetu wa Tanzania.
Ile si dhahabu anaweza kaibomoa hata kaiuza, sio mbaya, isiwepo.
Sasa haizi akawa na akili pia kama zako, appreciation kubwa hiyo, aende akavunje kwa sababu ya dhahabu. Hana njia hizo pia Clement. Kwa hiyo ni tuzo ambayo sisi tutaendelea kuihusu. Na nikuibie tu siri. Tumetoka kumalizana na CAF. Tunarudi hapa wiki ijayo kuna tuzo za TFF. Jana nilikuwa naangalia magoli yaliyofungwa ligi kuu ya NBC msimu jana. Hakuna goli kama la Clement Mzize alilokatisha matumaini ya Simba kuchukua ubingwa kwa Mkapa. Ni goli la mwisho kwenye ligi, ni goli ambalo amefungwa hata wewe pia niliona umeandika. Pin Pin ndo goalkeeper bora wa msimu.
Mimi niliandika.
Nimeona kwenye peji yako liandika kwamba Diarra amepikiwa na Pin Pin Kamara, sasa hizi ndo goalkeeper bora wa ligi msimu ulioisha.
Wewe unapingana na hilo.
Sasa sitaki kupingana nalo wala sitaki kubishana na wewe, ila kama unaamini Pin Pin Kamara alikuwa ni goalkeeper bora msimu jana kuliko yoyote, ndio huyo huyo goalkeeper aliyofungwa goli na mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize, ambaye kwangu mimi na watu wengi wanaamini lile ndio goli bora la msimu ulioisha. Kwanza amefungwa kipa ambao mnaamini nyie ni bora, imefungwa timu ambayo mnaamini nyie ilikuwa inaenda kuchukua ubingwa siku hiyo, katika moment ambao watu wengi hawakuitarajia. Kwa kwangu mimi tumetoka kushinda CAF goli bora la mwaka, tunakuja NBC kuchukua goli bora la msimu ulioisha.
Mbona usemi goli ambayo alifungwa Pimpini Kamara dhidi ya Bwenzi?
Selemani Bwenzi alitunguliwa kutoka mbali. Mbona ulisema hilo?
Nani alofungwa Jigi? Lile ni goli ambalo la surprise.
Umelisahau?
Yaani lile goli huwezi sasa lile goli unampa vipi mshambuliaji credit?
Sikafunga.
Hauwezi ukampa mshambuliaji goli bora lolote ndugu yangu. Lazima aanze kupewa mshambuliaji credit, alafu apewe na goalkeeper credit. Ule ni uzembe wa wazi, hata goalkeeper ambaye unamtrain leo hawezi akafanya. Jigi alijisahau, Bwezi akawini akili ya Jigi kwamba mpira sasa hizi goli bora kuanzia kwenye move.
Maana goli bora linatakiwa liweje?
Unaona, angalia move ambao mpira unavyotoka kwa Pacome Zouzoua unaenda miguuni kwa Clement kwenye goli la Mzize la mwisho kwenye ligi. Alafu angalia goli la Selemani, ni goli la kiuwizi uwizi
Basi tunahamisha goli bora ni la Chikola
alotufunga Yanga Afrika.
aliwafunga akiwa Tabora.
Hauwezi ukasema lile ni goli bora kwa sababu Yanga tulikuwa kwenye frustration mode. Timu ilikuwa imelose karibu wachezaji wote wa kiulinzi, kiungo cha chini. Mechi ile alicheza Aucho, sasa Aucho back four kweli wewe.
Kwa hiyo unaambia TFF kwamba waliocheza wale sio wachezaji wa Yanga wale. Ile sio goli bora lile.
TFF, mimi siangalia wachezaji wa Yanga, mimi naangalia goli bora. Tumechoka kushinda goli bora la Afrika, wiki ijayo tunaenda kushinda goli bora la mpira wa Tanzania kwa msimu ulioisha, na pengine kama hawa CAF tuzo zao zingekuwa mwezi wa 10, wa 9, wa 8. Goli la Clement Mzize sasa hizi lingekuwa kwenye Puskas Award. Unavyoona Lamine Yamal anagombania goli bora la dunia sasa hizi, kwa sababu unajua hawa FIFA wanaangalia appreciation kutoka CAF. Kama goli bora la CAF limefungwa na Clement Mzize, kwa nini sisi tulisiweke kwenye miongoni mwa magoli bora ya dunia? Kwa hiyo pengine sasa hizi Clement angekuwa anashindania na kina Lamine Yamal. Muda tu ndo umekuwa mbaya kwenye approach, lakini swala la Clement kushinda goli sasa watampa nani hiyo tuzo? Kama wataamua kubalance kama miaka yote wanaoamua kubalance wa balance, lakini kila mtu anafahamu goli la Mzize kwenye ligi ndio lilikuwa goli bora.
Kwa karibia tuzo zote tabii ziende Yanga, maana hata tuzo ya mchezaji bora utaniambia Pacome.
Sio nitakwambia sasa, ushaona MVP anatoka timu ambayo sio winning. Wewe timu haijashinda kombe lolote, imemtoa MVP.
Kwani ni lazima timu ambayo mchezaji bora atoke timu ambayo imekuwa bingwa?
Kwa sababu ligi ni marathon she. Ingekuwa ni mashindano labda ya World Cup, kipa amefungwa kweli, lakini nusu finali ameonyesha uwezo, robo finali ameonyesha uwezo, hatua ya makundi ameonyesha uwezo, ningekwambia yes, kipa ana deserve kuwa sijui fulani, MVP ana deserve kuwa. Tumeona Luka Modric timu yake ilipoteza ubingwa wa kombe la dunia akawa mchezaji bora, lakini haimaanishi kwamba ilikuwa ni ligi.
Umeanza kujijibu mwenyewe.
Sio kujijibu, mimi nimekwambia tofautisha tournament na ligi. Ligi ni marathon, bora anaonekana tu. Zouzoua hatusemi ni MVP kwa sababu ana ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Man of the match anazo tuzo 8. Nitajie mchezaji yoyote kwa sababu man of the match ni nyota bora wa mchezo. Katika michezo ya NBC mtu aliyoongoza kuwa nyota bora ni nani? Ni Pacome Zouzoua. Anatokea wapi? Yanga. Kaisaidia timu ya Yanga kuipa ubingwa. Huyo ndio MVP. Twende kwenye kategori nyingine.
Aliyefunga magoli mengi mengi sana.
Sasa kufunga hapo kupengele, ndio maana unaambiwa sio kila anayefunga ni mshambuliaji bora. Wengine wanasubiri set pieces, penalties. Ukizitoa penalty za huyo mchezaji unayemuongelea ambaye amechukua kiatu cha ufungaji bora Jean Charles Ahoua, ukiyatoa magoli ya penalty na free kick, nadhani atakuwa amezidiwa mpaka na kina Popita wa JKT Tanzania. Kwa hiyo pia ni kwa sababu namba zinamjaji, watampa. Kama hiyo scenario leo kwa Pinpin Camara, kama wataangalia saves, hakuna anayemweza Djigui Diarra. Kama wataangalia ubora wa goalkeeper, hamna anayemweza Djigui Diarra, ila wataangalia clean sheet, itampa faida Pinpin Camara. Kwa hiyo swala la kamati ya tuzo, mimi nitawashangaa sana kama kocha bora hata kuwa Miloud Hamdi, kama mchezaji bora hata kuwa Pacome Zouzoua most valuable player, nitawashangaa sana. Kama goli la Mzize alitakuwa goli bora la msimu, nitawashangaa sana. Kama Khalid Aucho daktari wa mpira hatakuwa kiungo bora, nitawashangaa sana. Kama Lusajo Mwaikenda wa Azam FC hatakuwa beki bora wa msimu, pia nitawashangaa sana.
Yote katika yote tumalize. Bwana, kuna issue moja, kulikuwa na mvutano hapo katikati kuhusiana na Mchome Mapovu ambaye siku mbili tatu kuwepo na mvurugano. Manake umekuwa ukitoa maoni yako kuhusiana na Mchome sana, umekuwa kama uko upande wa Mchome kwa kila kitu. Comment yako nini hapo?
Unajua sisi watu wa mpirani tunapenda amani, sio tu Mchome. Mimi kuna nyakati Dr. Mo ameipelekwa magereza, sijui ni magereza na mwenyekiti yule, sijui walisema ni nani yule aliyokuwa kiongozi wa Simba then kwenye bodi mpya kuwepo huyu nani, Try Again. Kuna nyakati Dr. Mo alikamatwa na Try Again, sisi tulikuwa wa kwanza kupaza sauti hii, labda nyie hamkumbuki. Wakati Dr. Mo anapelekwa ndani, Mimi Sekeli ndio tulikuwa vinara kuulizia Dr. Mo yuko wapi, na sio mashabiki wenzio wa Simba wala sio wadau wengine wa mpira, ni sisi Yanga. Kwa hiyo swala la Mchome pia kukamatwa ni same scenario. Sisi ni wana michezo. Mimi mtu yoyote kutokea tasnia ya michezo siwezi kuona anapata shida nikanyamaza. Mchome naye ni mshabiki kama nilivyokuwa mimi shabiki. Sasa anapoenda ndani kibinadamu ijakaa poa, na masuala ya mpira sisi kupelekana ndani. Yaani unajua hata FIFA hawakuwa nyuma kusema kwamba serikali sijui isiingilie michezo kwa sababu ya mambo kama haya. Mchome ni shabiki, shabiki ana uhuru wa kuongea.
Mbona sote kama umepunguza kidogo hapo?
Tumefanya interview muda mrefu. Yaani kwa nini unatafuta sababu ambazo yani basi ngoja niendelee kwenye punch ambayo naitaka. Mchome naye ni shabiki. Sasa kila mtu ana namna yake. Kuna shabiki wa kupuliza vuvuzela, kuna shabiki mwingine mchambuzi, kuna shabiki mwingine kusifia kila kitu, kuna yani kila mtu ana ushabiki wake. Mchome ule ndio utambulisho wake. Hakuna sehemu amevunja katiba ya Tanzania. Sasa hii mambo ya umemchukua umempeleka magereza, leo ni Mchome, kesho ni mimi, kesho kutwa ni mwingine, mwingine na mwingine, inakuwa haileti picha nzuri. That's why nimekuwa hivyo. Na hiyo sauti pia kushuka kibinadamu haijakaa poa. Hata wewe saizi ukisikia ndugu yako yuko ndani, unajua kabisa mazingira ya kuenda ndani unavyokaa, uli kwa wakati, unakosa uhuru.
Unakosa uhuru.
Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo kibinadamu haijakaa vizuri. So ni hivyo, yoyote aliyohusika kumkamata. Unfortunately pia namshukuru Mungu nimeona ametoka. Acha tusifikie huko watu wa mpira. Kuna kukanyana hapa 1 2 3 umeteleza 1 2 3, na sio tu Mchome.
Lakini mnachukua tahadhari, manake unajua sometime ni unaweza ukaizungumzia kampuni ya mtu ikawa negative, unaweza ukaiathiri kwa namna moja ama nyingine.
Wewe jambo gani la Mchome umeliona baya?
Mimi ninauliza kwa upande wako unachukua tahadhari kwa sababu unaweza ukaizungumzia taasisi au kampuni kwa kitu ambacho hujajilinda hata mwenyewe katika mazungumzo yako.
Hamna, mimi sidhani kama kungekuwa na issue kubwa hivyo, sidhani kama angetoka. Tungeona amebambikiwa hizo kesi au imekuwa 1 2 3. Ila ukitaka kujua ni vitu vidogo vidogo. Mimi binafsi yangu kama ukiona mtu ameenda ndani ametoka kwa dhamana, it means kesi yake bado sio kubwa. Kuna kesi kubwa ambazo uwezo money laundering hauwezi ukatoka. Utakatishaji wa fedha huo ndo unaoongelea huwezi ukatoka. Kesi kama za waini huwezi ukapata dhamana. Lakini Mchome amerudi, it means ni jambo ambalo kidogo linazungumzika. Na unaweza ukamwona anakosa, tukaenda kwenye uwanda wa sheria akashinda kesi. Kwa sababu it's all about yeye na lawyer wake mwingine na advocate wake, wakakaa wakachambua wakapambana kwenye hoja wakashinda.
Mapambana kwenye hoja.
Mchome anaweza kukwambia hamchafui mtu. Unajua kwenye uwanda unaweza ukasema kwa mfano wewe hii nini Like Media. Mtu akaandika Like Media, akabadilisha tu EI akaweka ikawa A.
Yeah.
Hawezi sasa umeshaangalia Mchome unavyosema anaharibu biashara za watu. Umeona kweli ameenda direct proportional? Umeona amemlenga kitu fulani, ameharibu brand. Mimi binafsi kwa ninavyomfuatilia na nimemfollow pia Instagram, hamna siku nimeona kwenye uwanda wa sheria wakimkamata wakasema hapa ameharibu, kama hata shinda kesi, kwa sababu mara nyingi amekuwa naye yuko makini sana. Aendagi kichwa kichwa yule mtu naye pia wasione tu vile, yani hujui nani yuko nyuma yake na ana play part ipi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nilichukizwa tu na swala la shabiki mwenzetu kupelekwa ndani. Hata ingekuwa hata huyo Dr. Mo pia kwa mara nyingine ningechukizwa. Kwa nini mpira utupeleke kwenye vyombo vya sheria? Kwa nini mpira ututoe kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Na mpira wa miguu haujajengwa hivyo duniani kote.
Lakini kama unavuka mipaka si pia ni changamoto?
Wewe unaona amevuka mipaka?
Nasema mfano kama mtu anavuka mipaka sinakuwa changamoto.
Akivuka mipaka tutaona kweli hapa amedeserve.
Unajua wanasema haki ya mtu pale inapoishia haki yako inafuata haki ya mtu mwingine.
Akivuka mipaka tutasema kweli well amedeserve, lakini kwa sasa hivi sioni kama anakosa. Otherwise tu sisi tusiopenda, unajua Simba hawapendi kucharuliwa. Sisi Yanga ndo mama usisubu na wewe siku nzima tutadili na wewe. Kwa hiyo Mchome anachokifanya obvious, lazima mashabiki
Yanga mpendi kukosolewa.
tunapenda kukosolewa kwa hoja. Na ndio maana wachambuzi na waandishi wa habari ambao hawatukosoi kwa hoja, utakutana Godi Yanga anapiga, mimi napiga, fulani anapiga, kwa sababu hawachambui kwa hoja katika uandishi wao na uchambuzi wao. Wako wachambuzi wengi Tanzania wanaisema Yanga vibaya. Kwa nini Kevosi amki nao? Kwa nini Godi Yanga amki nao? Kwa nini tunaamka na hawa hawa? Kwa sababu kuna sehemu wanapelea. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Yote katika yote, hebu waambie mashabiki kwa chochote ambacho tumekizungumza, hasa kubwa za sana kuhusiana na hili la Mchome, kwa sababu linahusu pia uhuru, linahusu mipaka, inahusu haki za wengine. Wewe ni shabiki ambaye kidogo darasa pia limesogea kidogo. Kuna wengine ambao hawajui chochote kuhusiana na masuala ya haki ya kwako na haki ya mtu mwingine.
Mpira sio uadui.
Mashabiki aidha awe ni shabiki wa Simba ameiongelea timu yake vibaya, awe ni shabiki wa Yanga ameiongelea timu yake vibaya, awe ni shabiki wa Yanga ameiongelea Simba vibaya, awe ni shabiki wa Simba ameiongelea Yanga vibaya. Mpira usitutoe kwenye tamaduni yetu ya kucharurana, kutaniana, ukatufikisha kwenye vyombo vya sheria by enemies. Kama anavuka mipaka si inaonekana. Mimi sidhani Mchome anaweza akamtukana sasa hizi mzee Mangungu, mimi nikapita kwenye comment na cheka. Nitamwambia hapa umekosea. Mara kibao tu Mchome kuna mambo anayapost namwambia hapa kaka umevuka mipaka. Kwa mfano juzi kuna swala, hapana, sio kwenye masuala ya Simba.
Oh, kumbe usha kushtukia mwenyewe pia.
Juzi kuna nyakati ya alifiwa Kibu Dennis, Alikuwa anaongelea anaangalia nyumba ya kina Kibu Dennis, nikamwambia kaka ila hapa umevuka mipaka. Kuna namna tu mnakanyana moja mbili. Mchome kuna post kibao anapandisha namwambia kaka hapa umekosea, shusha. Anashusha. Turekebishane, tusivuke mipaka, kwa sababu miongoni mwa mashabiki hao wa Simba unaowaongelea wanaongoza kumpigia simu Mchome mapovu. Wengi kabisa wanamwomba basi Mchome niongelee mimi nipate umaarufu. Sasa tusifike kwenye level ambayo tukautenganisha huu ushabiki wa vilabu vya Simba, Yanga, Azam ukaenda kuwa kwenye vita. Kwa sababu leo ni Mchome, kesho itaamka kwa Kevo, kesho kutwa itaenda kwa Godi, itaenda kwa mzee wa Saluti, itaenda kwa Kisugu. Tunaiharibu hii tasnia ya michezo katika sekta hiyo ya ushabiki. Mashabiki ndio tumekuwa wa kwanza kupiga kelele ligi kuu ya NBC inazungumzwa na sikufichi. Ukiongelea kwenye ubora ligi yetu bado. Ila imefika pale nafasi ya 4 kwa sababu ligi inazungumzwa. Kwa hiyo nani anazungumza? Shabiki anazungumza, ndo hawa kina Mchome, ndo hawa kina Dr. Mo, ndo hawa kina sisi kina Godi Yanga. Kwa hiyo mashabiki tupendane, kwa sababu scenario ya Dr. ya Mchome nasikia imehusisha mashabiki kukamatwa kwa Mchome. Viongozi wa Simba nasikia, kwa hiyo siwezi kukupa pia proof rate ya direct proportionality.
Mashabiki vipi yani?
Nasikia mashabiki wenzie wa Simba wamemuingiza mkenge, amekamatwa. Angekuwa labda nyumbani kwake amefatwa, mwenyekiti labda ametuma watu, katibu ametuma watu, mwenyekiti wa bodi ametuma watu, tungesema yes, hapa amevuka mipaka mpaka taasisi yao imeamua kuchukua mipaka. Lakini shabiki unaenda kumsagia kunguni shabiki mwenzio, that is too bad.
Kwa nini mbona kama nimesikia hizi na nilimuuliza Dr.
Na
Mo kama bwana imekuwaje, akasema walikuwa wanafanya tangazo. Nyie mmesikia kwamba pengine ilikuwa sio tangazo halisi au kulikuwa na kitu tofauti?
mimi sidhani, yani mimi sitaki kuongelea mengi.
Manake Mchome najua anafikika, yani hawezi kukimbia hata polisi.
Lengo langu mimi, umeniambia niongelee jambo moja. Lengo langu mimi, mashabiki haswa mashabiki ambao tunatazamwa, mashabiki ambao kidogo tuna ushawishi, mashabiki ambao tukifanya jambo moja kwenye jamii linaleta taswira ya kitu kingine, tusiwe wa kwanza kusagiana kunguni. Tutoe huu ushabiki tuliokuwepo nao utufanye au tuifanye kuwa daraja la sisi kwenda sehemu nyingine. Leo Dr. Mo akiwa kiongozi Simba, Godi Yanga akiwa kiongozi Yanga, labda ni katibu wa wanachama au mkurugenzi wa wanachama, ndo furaha yetu. Tumemove kutoka step 1 kwenda step B, step C and further process. Lakini sio umtoe shabiki kwenda kuwa mateka wa kisiasa, kuwa yani unautoa mpira kwenye mlolongo wa kushabikia, kutaniana, kucharurana, unaupeleka kwenye mlolongo wa kwenda kushindana kizimbani mahakamani. Hiyo mimi ndo siitaki. Amevuka mipaka, anaitwa, anaonywa, hakuna binadamu asiyorekebishika. Huyo Dr. Mohamed ambaye unamuongelea hapa, Simba alishamfungia wanachama, alishafukuzwa hadi klabuni asionekane, lakini ndo huyo ambaye tunamuona jana alikuwa kwenye hamasa na Ahmed Ally, ndo huyo ambaye anamuona sasa hizi Mchome anayekosea kutukana Simba. Kwa hiyo yani mashabiki, ukielewa dhana ya mashabiki hautataka kufika ulipofika.
Bwana, mimi nikushukuru sana, najua kuna wakati mwingine tutapata nafasi ya kupiga story. Najua tumepiga story nyingi sana. Bwana, nilikuwa napiga story na Kevo, Kevin Mlamba. Bwana, usije ukashangaa siku moja nakuletea labda makablasha. Imeandikwa Kevin Mlamba, basi ujue ni ndo Kevo mwenyewe.
Na kwa kipekee tu ndugu yangu, unajua asiyeshukuru kwa kidogo hawezi hata kashukuru kwa kikubwa. Mimi huwaga ni mtu anapenda sana kushukuru, na wewe pia nakushukuru. Unajua sasa hizi nilipofika na nilipokuwepo nyuma ni vitu viwili tofauti. Unajua mimi wakati najitafuta tafuta, unajua kuna shabiki unaingia ingia kujitafuta kabla sijafahamika. Wewe nawe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unanipiga brush. Unajua usiposhukuru kwa kidogo, na kama ushukuru sasa hizi, yani kama sikushukuru sasa hizi kwa hapa nilipofika, hata nikifika level kubwa, hata baadaye ukaniona huko kama unavyomuona Engineer Hersi, sitaweza kukushukuru. Yani kama mtu hawezi kushukuru kwa kidogo, sikufichi ndugu yangu, hata apate kikubwa kiasi gani. Kama huwezi kumpa, kama una 10,000 huwezi kumpa mtu msaada 500, hata uwe na billions of money hauwezi kumpa mtu 10,000 ya msaada. Kwa hiyo nashukuru pia ulinipush, tunapushiana.
Tunakutana. Unajua mpira ni kwenye cycle. Leo uko hapa, kesho utakuwa mwandishi media fulani, kesho mimi nitakuwa shabiki. Unavyonipush, unapost kazi zako zinaenda na mimi ndo nazidi kwenda. Kwa hiyo nakushukuru ndugu yangu, pia wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambaye ulinileta mjini. Wazungu saizi, watu saizi wanasema nipeleke mjini. Yaani wewe ulikuwa wa kwanza miongoni mwa watu wa kunipeleka mjini.
Bwana, mimi ni kushukuru bwana, hiki kitu ambacho amekiongea KEVOO ni kitu kikubwa sana. Kitu ambacho mimi najivunia kwa KEVOO, alikuwa ni kijana ambaye mara kwanza alichokiongea mimi sikutaka niongee sehemu yoyote, lakini KEVOO nikagundua akija uwanjani hata kuongea, mimi huwa naangaliaga akili ya mtu, lakini akaongea pointi na nini na nini, nikaanza kusakizia watu wengine, ongea na yule, ongea na yule, ongea na yule. Nashukuru pia amekumbuka, lakini pia nashukuru pia growth yake imekuwa ni kubwa, elimu yake imemsaidia pia kuonyesha namna ambavyo mashabiki anatakiwa kuwa kama KEVOO. Bwana, mimi naitwa Lugano Israel, najua hizi story tutakuja kupiga story siku nyingine kwa sababu pia ni za muhimu, kwa sababu tunatakiwa kusapotiana, kuona mwenzio na kitu cha ziada, vitu vinakuwa vinaenda. Mpaka wakati mwingine, hii ni Like Media. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na story mbalimbali za kimichezo. Chao.